Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Ndejembi waziri wa vijana, ajira na kazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Deogratias John Ndejembi kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kabla uteuzi huo, Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa, TAMISEMI, na anachukua nafasi ya Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Deogratias John Ndejembi kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana na ajira na wenye ulemavu. Kabla uteuzi huo, Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, na anachukua nafasi ya Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Saidi Mohamed Mtanda kutoka mkoa wa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, akichukua nafasi ya Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, akichukua nafasi ya Mtanda, ambapo kabla ya uteuzi huu Kanali Mtambi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Mkinga. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika panga pangua, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Saidi Mohamed Mtanda kutoka mkoani Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, akichukua nafasi ya Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha mhandisi Mary Prisca Wilfred Mahundi kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Zainabu Asumani Katimba kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, akichukua nafasi ya Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa ajira na kazi. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Daniel Balani Silo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, akichukua nafasi ya Jumanne Abdalla Sagini ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Kundo Andrea Mesu kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Maji. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika panga pangua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha mhandisi Mary Prisca Wilfred Mahundi kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Na pia Zainabu Asmani Katimba kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, akichukua nafasi ya Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa ajira na kazi. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Daniel Balani Silo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, akichukua nafasi ya Jumanne Abdalla Sagini ambaye amehamishiwa kwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Katiba na Sheria. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Daktari Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Dr. Migiro aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza kabla ya mkataba wake kuisha na nafasi yake kuchukuliwa na Balozi Mbelwa Kairuki Agasti 16 mwaka 2023, akitokea nchini China ambako alikuwa anawakilisha Tanzania kama balozi nchini humo. Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Farik Rafael Luandama kuwa mkuu wa wilaya Simanjiro. Kabla uteuzi huo, Luandama alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, na amemteua pia Daktari Edwin Paul Muhende kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo Uvuvi. Daktari Muhende aliwahi kuwa mtendaji mkuu wakala wa mabasi yaendayo haraka DART.
na anachukua nafasi ya Agnes Kisakamena ambaye amehamishwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Wengine walioteuliwa ni Gilbert Kalima ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kabla ya uteuzi huu, Kalima alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha pia mhandisi Christian John Luhemeja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na amemhamisha Mary Ngeleja Mganga kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Suleiman Hassan Serera kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huu, Daktari Serera alikuwa mkuu wa wilaya Simanjiro na anachukua nafasi ya Nicholas Mkapa ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, na amemteua pia Celestine Gavas Kakele kuwa balozi. Kabla uteuzi huu, Kakele alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Daktari Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mpango. Daktari Migiro aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza kabla mkataba wake kuisha na nafasi yake kuchukuliwa na Balozi Mbelwa Kairuki Agosti 16 mwaka 2023 akitokea nchini China ambapo alikuwa anaiwakilisha Tanzania kama balozi.